Kwa hiyo kuna siku nikawa nimelala usiku nikapata ndoto picha, yani kwamba kuota usingizini kwamba nipo Saudia katika ibada ya hija katika ile Alkaba, nikiwa nazunguruka nafanya ibada ile, nikawa nimeota. Lakini kuota ile ndoto, asubuhi yake nilivyoamka, mimi nikastuka kidogo, nikasema "Hii ndoto ni ukweli?" Nikasema nikaipuuza ndoto. Kipindi hicho nakaa kwa tumbo na ndani huko, kwa tumbo na ndani huko. Basi nikachukua ile basikeli yangu mpaka Magomeni hapa. Kuna jamaa wangu mmoja anafanya fanya dua anaitwa Sheikh Rashid. Sheikh Rashid. Sasa yule Sheikh Rashid mimi nikaenda nyumbani kwake kama kwenda kumsalimia. Nikagonga mlango akaniambia na karibu bwana, karibu bwana Jumaa, karibu karibu kaka. Nikamwambia nashukuru. Nikaingia mpaka pale sitting room, yani kwa maana hiyo sebuleni kwake. Nikakuta ameweka TV ya chogo. Si TV za kizamani, nadhani nitakuwa unanifahamu eh. TV ya chogo. Lakini ile TV ya chogo ameweka juu ya kreti la nyanya. Kuna yale makreti ambayo wanafungashia nyanya ya mbao yale kutoka Marushoto nini kitu kama hicho. Lakini ile kreti halina nyanya, liko tupu, ila tu TV ndo kama ndo meza yake, kutokana na ugumu wa kimaisha ambao tunaenda nao. Lakini nilifika pale ndani nikamkuta bwana amekaa kwenye kiti anaangalia TV, anachokiangalia pale anaangalia watu wakiwa Saudia wapo katika ibada ya hija wakiwa wanazunguka katika ile Alkaaba wanafanya ibada. Sasa wakati huo mimi usiku wa jana kuamkia ile asubuhi yake nimepata picha ile ile. Alafu nimekatoka nyumbani na kuja pale kwa jamaa yangu ambaye ndio mguu wa kwanza naingia pale. Nakuta naye anaangalia sura ile ile ambayo mimi nilipata usiku. Kwa hiyo mimi nikawa kidogo nimeduaa baada ya kunikaribisha, lakini nikawa nimeduaa. Ah, vipi she, vipi Jumaa, mbona uko kimya bana? Nikamwambia "Ah, bwana, kuna picha mimi nimeipata jana usiku, lakini nakuja hapa naona walisia kama naona ndo ule pale. Vipi?" Nikamwambia jana mimi nimeota moja mbili tatu kwamba nipo hija na nipo katika ibada na nazunguruka ya Alkaaba nafanya ibada. Sasa mimi nikawa natoka naelekea zangu Kariakoo.
Ulikuwa unaenda Kariakoo kutoka wapi hapo?
Kutoka hapa Magomeni Moroko, hapa Magomeni hapa Moroko hapa. Katika maeneo kuna msikiti wa Kiungi, naelekea Kariakoo. Na Kariakoo hiyo naelekea sio kwamba baba nilikuwa naenda Kariakoo kupanda daladala. Nilikuwa nataka mdogo mdogo hivi vijana ta mdogo mdogo wa miguu yani. Jangwani pale nende nikatafute shughuli zangu nyingine za kufanya. Kufika pale kuna sehemu pale mapipa wanaita Shibamu kwa jina jingine. Sasa sijajua mipango ya Mungu, ile simu laini sio iliheni alifanyaje? Naona simu zinaingia. Ah, Hamadi hivi. Naona simu inaingia dada yangu yule ambaye anafundisha Almutazil kule Upanga. Akamwambia kaka Jumaa, vipi mbona simu hupatikani? Nikamwambia simu yangu mimi iko hewani, lakini huenda kawa labda ni masuala ya kimtandao au pia matatizo yenyewe simu yenyewe pia haiko vizuri sana, pia ikawa inachangia. Akamwambia basi kuna dokta anakutafuta. Dokta anakutafuta. Dokta ni yule ambaye sasa nilikuwa namuendeshea gari lake.
Yule ambaye ulikuwa unampelekea watoto wake shule sasa.
Swadakta ndani ya siku 22. Kaka Juma uko wapi? Nikamwambia mimi niko Magomeni. Kaka, pasipoti ipo? Nikamwambia pasipoti mimi ninao. Alafu bahati nzuri ndugu mtangazaji, mimi maisha yangu yote mimi toka niko darasa la saba namiliki pasipoti. Nenda jengo fulani na kuelekeza. Kwa hiyo lile jengo kweli mimi kwa silifahamu, isipokuwa alimuelekeza dereva wa bodaboda akampa maelekezo, na yule dada akampa dereva wa bodaboda pesa, akanipeleka mpaka kwenye ile jengo. Mimi nikamwona pale mlinzi, nikamwambia mimi naenda ofisi fulani, ghorofa fulani, ofisi fulani. Akasema ah, sawa. Akanielekeza, nikaenda mpaka kwenye lift pale, nikaingia ndani ya lift, nikaminya pale kuna kitu kama namba 11 hivi, nikaenda mpaka kule. Fika kule nikashuka pale, kabla sijaingia kwenye ile ofisi kuna mlinzi mwingine yuko mlangoni. Nikajitambulisha. Kwa hiyo kujitambulisha pale, akasema sawa, subiri kidogo. Akaingia ndani huko. Akaenda akatoa taarifa kwamba kuna mgeni. Nikaja akatoka nje akasema bwana pita, karibu bwana kaka, karibu bwana. Nikaingia. Kuingia ndani ya ile ofisi nikakuta kuna kama wapo kwenye kikao hivi, kuna pale kuna Waarabu, kuna Waswahili, yani mchanganyiko rangi tofauti tofauti. Lakini kumbe kuna Waarabu na Waswahili wapo kwenye kikao. Meza kubwa wametanda viti pale, wana discuss jambo fulani. Sikujua kile kikao kilikuwa kinahusiana na nini, sikufahamu katika hilo.
Yaani wewe ulichoona ni kwamba watu ni wengi.
Watu ni wengi. Lakini kwa kuwa pia mimi ni mgeni, nikaingia pale nikapata wasiwasi mkubwa sana. Nimeletwa hapa, alafu sasa bahati nzuri au bahati mbaya sikuwa na mwenyeji, kwamba pengine hapa lolote kitokea sina mwenyeji hapa. Sasa pale nimeingia pale sura ni ngeni na pale hakuna nimfahamu hata mtu huyu mmoja. Alafu kuna watu unajua, kuna babu yameshiba mijitu meupe imeenda hewani, Waarabu, Waswahili.
This is Rayvanny Vanny Boy.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kwenye kufanyiwa taratibu hizo Kukaguliwa pale airport.
Za kukaguliwa pale airport.
Japokuwa kufika pale airport nilikuwa ni mtu wa kwanza, lakini wa mwisho huo ni kwamba baada ya kuingia pale ndani airport mpaka mimi nikawa wa mwisho kukaguliwa, yani katika zile taratibu zao wazifuatilie, ni kwamba kila kinachofanyika pale katika zile system zao, labda kuhakikisha kwamba baba ndio mimi. Nadhani wenyewe mambo yao mimi siyafahamu, labda si visa limekaa sawa, si na tiketi ikoje, lakini katika system mimi pale nikawa sionekani.
Yaani ukawa huonekani kwenye system.
System mimi hakuna macho kinachoonekana. Lakini labda nikupe siri moja au akiba ya maneno katika masuala ya utafutaji wako wa maisha, katika mfumo mzima wa kimaisha yako, penda sana kuwa msiri, penda sana kuwa nakupa hiyo. Na katika pia safari hizi usipende sana kuwagaaga. Unaweza kumwaga baba wako, mama wako, mkeo, inatosha, lakini si kila mtu wa kuagwa, haifai katika maisha yako. Nakupa ile haifai.
Mimi nasafiri jamani,
Basi ikibidi hata kama uko juu ya pipa angani huko, unaweza ukatuma hata message WhatsApp kwa maana mtu, lakini pia haifai sana kuaga. Ni vyema wewe ukaenda unakokwenda wakasikia tu kwamba bana fulani alienda mahala fulani, itakuwa inapendeza zaidi, kwa sababu tumeambiwa sana tuwe wasiri. Kwa mimi sikuaga kwamba sikuaga watu kwamba kwa kujitapa kwamba naenda hija, lakini kuna baadhi ya jamaa zangu wa karibu niliwaaga ili wasiponiona siku mbili tatu wajue kwamba huyu bwana hayupo, yuko sehemu fulani, ili nitakaporudi isiyo kama vile unajua kuna ile kwa umeshindwa kutuaga bwana, unajua ile. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu na jamaa niliwaaga, lakini ile kuaga ikawa ni changamoto kwangu. Ushanifahamu bwana?
Mambo sasa yakaanza.
Kufika pale kaka, kila kinachofanyika mimi hakuna kinachoonekana,
System haikuoni,
hainioni, hainioni. Na kule nako ndege imeshaanza kunguruma, imeshawashwa. Kwa hiyo kule wakawa wanatangaza kwamba kuna abiria mmoja, kwamba kuna siti namba fulani abiria yake hapa hajaonekana. Kumbe yale matangazo yao kule connection yao ya mawasiliano huku yakawa yanafika, lakini abiria mwenyewe ndo mimi. Begi pale limeshapimwa uzito kwa sahihi, kila kitu. Yule bwana pale yuko busy, kila akiangalia pale kwenye system zao, mimi sionekani. Tiketi iko sawa, visa imekaa vizuri, passport yangu mimi alhamdulillah nazunguruka tu wakati wote, iko sawa. Lakini sasa mbona huyu mtu haonekani? Ah, mimi nikagundua pale, nikasema sasa hapa hapana, ngoja nije jambo niliweke sawa. Mimi mwenyewe nikageuka pembeni, kuna dua pale nikaisoma, alhamdulillah.
Kwanza kusoma dua pale faster.
Faster nikasoma dua. Namaliza tu kipengele cha mwisho ile dua, namaliza tu, huku mambo yamekaa sawa. Kwa hiyo mpaka wenyewe pale wakawa wanashangaa, yani hawaelewi. Unajua ile kwamba mtu mmoja ananishughulikia mimi, lakini kuna jopo la wafanyakazi wenzie wanamfuata pale kwenda kumsaidia, kuna shida gani? Huyu mtu huyu haonekani kwenye system. Basi mimi nikasema alhamdulillah, namaliza dua tu, huku jambo limekaa sawa.
Jamani, mnasikia huko, nipo na Dalali Jumaa Majumba anasimulia mambo mazito hapa.
Kwa hiyo bwana, ndugu mtangazaji, mimi nikapewa dokumenti zangu pale, visa nini, zile pasipoti na mzigo wangu, nikawa nakimbia sasa kwenda kupanda ndege. Nafika kule, anajua ndege ile, yani kwamba watu kama vile miujiza fulani, kitendo cha kupanda yule katika yule kipandio kile, ile ngazi napanda, tunaingia ndani ya ndege tu, mlango ule unafungwa, unaamka nafunga. Kwa hiyo ndege ikaamka pale, tunaendelea na visa.
Baada ya kuingia ndani ya ndege sasa, kila mtu nadhani
Abiria wote mpaka wahudumu wa ndege wakawa wananishangaa mimi, wanashangaa mimi. Kwa hiyo dada mmoja hivi mzuri sana mashallah, kwa sababu wale wahudumu wa ndege bwana wanawaandaa bwana, ai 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 ai, utasema wameshushwa wale. Mzuri mashallah dada. Alafu wale wahudumu wa ndege wale wa kike, wao muda wote wanakuwa wanatabasamu, na akitabasamu pengine unaweza kusema ba kanishuduka ba kanipenda, lakini ile kazi yao walivyoisomea na jinsi walivyojiweka kwamba watakuwa muda wote wao wanatabasamu.
Huduma ndege hao.
Wazuri bwana, mashallah tu wa kweli wazuri, Haina kona kona kaka.
Haina kona kona.
Kwa hiyo akanichukua pale, siti yako hiyo hapo, mimi nikakaa pale, akasema pale alhamdulillah, Sana.
Hapo na sweat tu hapo.
Ndege ikaamka, Ndege ikaamka, tukaenda, nadhani tulitua Oman. Tulitua Oman pale mpaka Oman. Kwa pale Oman kwa tukawa tunashuka kuforisha ndege nyingine. Kutoka kwenye ndege ile tunapanda kwenye ndege ile nyingine ambao kuelekea wapi? Maka, Saudia. Kwa hiyo na tuliposhuka pale tukapanda kwenye ndege kubwa zaidi ya ile. Tukapanda mule salama salimini, alhamdulillah. Kuondoka mpaka Maka. Tuliingia Maka mnamo kama 9 10 hivi alfajiri. 9 ama 10 Kutoka Oman.
kutoka Oman.
Tukaingia kwa saa 9 au saa 10 alfajiri. Tukaingia pale tukashuka. Sasa kushuka kunakuja kisa kingine cha pili kilinikuta. Lakini ndio nakwambia huku kuagaaga sio kuzuri. Lakini Allah mwenyewe akishakadiria la kwake kwamba hili liwe, yani Mungu akishapanga la kwake liwe, hata ungefanyaje kaka? Dunia nzima izunguruke au ikamatane dunia nzima kwamba tushikamane tumfanyie bwana huyu mtangazaji bwana hapa asifanikiwe, ni uongo kaka. Uchawi upo, lakini kwa Mungu hauna nafasi hata chembe, hauna. Ukimshirikisha Mungu na kumfuata Mungu yale ambayo anayoyataka. Kwa hiyo tukaingia pale alfajiri. Sasa kuingia pale kuna kama niseme kama vile vizima ambavyo mistari pale hata 15 hata 10 sijahesabia, sina yaani kukariri kwamba ilikuwa ni mistari mingapi, kwamba mnapanga mistari kama vile unasema hapa tunavuka boda, lakini sio boda pale pale Maka. Sasa kwa hiyo kuna vizimba vya ambavyo mnasimama pale, mnakuwa mnapanga foleni kwamba hapa kakaa askari, hapa kakaa askari, hapa kakaa askari, kwa mnapanga msururu wa foleni.
Hiyo ni Maka sasa.
Hiyo ni Maka. Kwa ule msururu wa foleni kwamba kuna wale maaskari kwamba wamekaa pale, kwamba pale unasimama hivi unapigwa, kuna kamera unapigwa picha. Unakabidhi kwanza ile passport, vitu vyako unakabidhi, wanavikagua pale, alafu unapigwa picha. Wallahi ninachokwambia mimi, Mungu shahidi, sikudanganya wala sina sababu ya kuwadanganya pengine ambao hawa watakojaliwa kuangalia hichi kipindi. Ni ukweli mtupu, siongezi wala sipunguzi, na Mungu aniongoze katika hilo, nisiongeze wala nisipunguze. Kwa mimi pale nitakuwa nipigwe, kuna kamera pale za kupiga picha pap, wanakwenda kwenye system yao, alafu na vitu pale wanavisearch kama vile nilivyotokea huko. Kwa mimi nikaa hapa, wakakagua vitu vyangu vyote viko sawa, mpaka passport imekamilika. Lakini issue ni kwamba pia nikipigwa picha na kule kwenye system sionekani.
Na hapo kwa Maka tayari.
Niko Maka tayari. Lakini hii misururu ya vizimba vingine vya mahujaji wengine inatembea kama kawaida. Yaani kitu ambacho huchukua dakika 5. Kamera pa. Kamera ziko automatic pale, nakupiga kamera, unagonga pale muhuri wao, unaweka kidole, kuna sehemu unaweka kidole gumba pale, unavuka unaenda. Kwa hiyo foleni zikawa zinatembea. Zile nyingine lakini si ya kwangu mimi. Kwa hiyo foleni yangu mimi hapa ambao nyuma kuna mahujaji wenzangu, nimeweka foleni, msongamano wa foleni. Yaani kwamba foleni watu ambao wako nyuma yangu mimi wamesimama hawaendi, ni wengi. Sasa wa nyuma wakawa wanashaanza kuongea ongea, kila mtu anaongea kwake kwamba kuna changamoto gani huko. Lakini changamoto naiona mimi ambaye niko pale mbele katika lile jambo. Na yule ambaye askari pale naye akawa naye kastaajabu sana, ikabidi akawaita wenzie kwamba hakuna kitu gani hapa kipo hapa. Kwa hiyo mimi pale nilichokumbuka tena, ngoja tu nimshirikishe Mungu. Nikafanya dua pale. Namaliza dua tu, huko mambo yametiki. Nikapigwa picha pale, ikaonekana vizuri picha ile. Wakamejaza dokumenti zao pale, nikapoa, nikaondoka zangu nikaingia ndani. Kwa mimi kuvuka pale, ninatembea natembea natembea, tukaingia. Kwa hiyo ile pita hapa fanya hivi ikawa inaenda kama vile kama kwenye saa 10:30 au 11 kasoro. Kwa hiyo mahujaji wote walioingia kule sasa nitakiwa wachukue, kila mtu achukue begi lake. Ushanifahamu vizuri? Nadhani tunaenda sawa hapo. Kuna mkanda ule unazunguruka ule wa mabegi ya mahujaji. Kwa hiyo unakaa pale kwenye mkanda, unaona ni begi langu, unachukua begi lako. Na uzuri huwezi kuwa na fikra au tamaa eti nichukue begi ambalo sio la kwangu. Hicho kitu hakipo. Kwa mimi pale nilikuwa nimebaki na, napenda sana nilibaki na begi fulani kilasiki. Napenda sana mimi kuvaa vibegi vya hapa au vya kuning'iniza. Huu ndio mfumo wa maisha yangu shazoea kwamba na akiba ya pesa yangu hata kama ni 200 naweka ndani ya begi na pasipoti na simu yangu, ndivyo zoea. Yaani kinyume cha hapo nikitembea bila kibegi na kwa Mpotevu sana wa pesa, napoteza pesa au kama ni simu nitatupa tu yani. Ndio maana muda wote nakuwa na kibegi. Kwa hiyo nikawa nimebaki na kibegi kile kidogo cha shingoni. Nitafuta ile begi mpaka muda wa swala kwa umeingia, swala alfajiri, swala asubuhi ile imefika. Begi yangu mimi sijaiona. Nikaenda nikaswali, nikarudi tena baada ya swala, tukahangaika sana pa kutafuta begi. Begi haionekani. Kwa hiyo baada ya kuona begi ile haionekani, nikaenda nikaswali. Baada ya swala nikarudi tena pale, nikaona sasa niwashirikishe viongozi ambao katika ile taasisi ile ambayo kama tumesafiri nayo. Taasisi ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo nikamwelezea pale yule kiongozi, akawafuata wahusika wa pale, akaenda akaulizia, bwana huyu kijana wetu huyu bwana Jumaa huyu ana begi yake imepotea, lakini pia hatuwezi kusema imepotea, lakini kwa kifupi begi yake hajaipata. Kwa hiyo bwana wakashirikiana sana kutafuta ile begi, kuingia hapa, kuingia kule, kuingia kule, lakini kwa kifupi begi haikuonekana kabisa.
Yaani kwamba yani limepotelea ndani kwa ndani kwenye mzunguko mle mle.
Mule mule. Hasa hatujui kama waliliacha kwenye ndege, lakini baada ya kufanya mawasiliano na wahudumu wa ndege kwamba begi zote zimetoka zote. Kwa hiyo tu basi tu ndio hiyo, Mungu naye akishakadiria la kwake ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mimi nikasema alhamdulillah.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.